Unajua, moja kati ya kitu cha kipumbavu zaidi ambacho Apple amenistaajabisha sana ni baada ya kusema kwamba baada ya Apple pamoja na application ya Safari, wao wamesema kwamba mtumizi wa Google Chrome yuko hatarini kudukuliwa au data zake kupotea au data zake kufuatiliwa zaidi ya mtu ambaye atatumia Safari kama browser yake katika simu yake ya iPhone. Tunajua kabisa kuna Safari ambayo ni application ambayo iko katika iPhone na ni browser, searching browser, na vile vile kuna Google Chrome, na Google Chrome katika iPhone lazima ukaidownload nini Apple Store. Lazima ukadownload kule Apple Store ndo uweze kuipata ile. Ukidownload Apple Store ndo unaipata katika simu yako. Ila Safari iko katika simu yako. Sasa kwa nini nyie Apple ambao mnasema kwamba Safari ni bora kuliko Google Chrome, akati hiyo hiyo Google Chrome mmeiacha kwenye App Store? Si mngeitoa kama mnajua sio salama? Kwa nini muiache afu mtuambie ni hatari, tumieni hii? Kwa hiyo nyie wenyewe hamna uhakika nayo, kwa nini muiache? Nachojua mimi App Store au Apple waga application kama wana mashaka nayo wanaifuta kabisa, haitakuwepo App Store. Je, kwa nini mnaiacha afu mnatuambia kwamba tusiitumie, sio salama? Mimi swali langu ni hapo tu. Yaani unajua kabisa kitu sio salama, kwa nini mnatuachia tukidownload afu mnatuambia tusikitumie, wakati nyie waga mnatoa application ambazo sio salama?